A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waislamu na wale ambao wote si Waislamu, lakini tunatangazia kwa Watanzania wote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu kwanza awabariki sana na wafanyie wepesi katika harakati mbalimbali za kujenga taifa hili. Mimi ni Sheikh Walid bin Sheikh Alhadi Umar wa Kawambwa, imamu mkuu wa msikiti wa Kichangani ulioko makutano ya barabara ya Morogoro na Kawawa pale Magomeni, Dar es Salaam. Lakini pia ndiyo mkurugenzi wa ibada ya hija katika taasisi ya Al Khaibar Hajj and Umrah Company Limited ya hapa Dar es Salaam, ambayo imeungana na kampuni ya King Abdulaziz ya kule Saudi Arabia nchini. Nachukua nafasi hii kuwatangazia safari ya hija. Kama tunavyojua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahamasisha na kuwaamrisha Waislamu wenye uwezo kwenda kuzuru nyumba yake tukufu, nyumba kongwe iliyokuwepo katika nchi ya Saudi Arabia katika mji wa Maka, lakini vile vile kuzuru maeneo matakatifu pamoja na kumzuru mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina ulioko vile vile katika nchi ya Saudi Arabia. Nachukua nafasi hii kuwatangazia hija ya mwaka huu wa 2019 kwamba sisi tutaitoa huduma hiyo ipasavyo, na lengo ni kuhakikisha haji anapata kutekeleza ibada yake ya hija kwa njia sahihi, lakini pia njia nyepesi. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwatangazia mapema kabisa kwamba mwaka huu alhamdulillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunatarajia kuondoka hapa Dar es Salaam kuanzia tarehe 1 na tarehe 2 ya mwezi wa 8. Ni safari ya moja kwa moja kutoka Dar es Salaam mpaka kiwanja cha pale Jeddah, King Abdulaziz. Inshallah, na safari itakuwa nyepesi sana kwa makundi hayo mawili yasiyokuwa na tatizo la aina yoyote. Na nichukue nafasi hii pia vile kuwatangazia mapema gharama zetu tukijumuisha pamoja na tiketi ya ndege, malazi na chakula na usafiri wa ndani na pamoja na ziara za maeneo matakatifu ni kiasi cha dola 3,800. Dola 3,800 tu ndio gharama zetu za mambo yote hayo, pamoja na zile huduma muhimu kama vile afya kwa maana ya tiba ya Alhaji. Lakini hiyo itajumuisha mavazi yake na kila kitu ambacho kinahitajika kule. Kwa wanawake na mama, kanga zao, lakini yale madashdashi yao na kila kitu kitajumuisha na dola 3,800 tu kwa mwaka huu. Lakini niwaambie kabisa kwamba alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia sisi tutakuwa na hoteli zetu wenyewe ambazo kwamba zina gharama au zina daraja ya nyota 4. Ni hoteli zetu wenyewe, zipo karibu kabisa na misikiti mitukufu. Ni kiasi cha dakika 5 tu kutoka ilipokuwa hoteli kuelekea katika msikiti wa Maka Haram na kuelekea katika haramu ya Madina. Nichukue nafasi hii kukuomba mtukufu mtazamaji wa Global TV ambayo una azma ya kwenda haji mwaka huu, ushirikiane nasi, na sisi tuna timu mahiri nikiongoza mimi Walid bin Alhadi Umar, lakini tukiwa na upande wa daktari tunaye Dr. Ahmed Twaha, ni mzoefu kwa mambo haya ya hija, lakini pia yeye ni dokta mahiri msomi kuhusiana na tiba za wanadamu, na vile vile tunaye Sheikh Mbarami tunashirikiana naye pamoja. Nikuombe wewe umtangazie mwenzio, jirani yako kwamba mwaka huu haji basi inasimamiwa na Al Khaibar kutoka hapa Dar es Salaam, ikiwepo chini ya Sheikh Walid na timu mahiri hiyo tulioitangaza. Mara nyingi tumepata kusikia malalamiko kuhusiana na Alhaji kuachwa airport au kuachwa maofisini katika taasisi husika, lakini kuondoshee wasiwasi huo kwamba mwaka huu hilo jambo halitotokea kabisa kupitia katika taasisi yetu ya Al Khaibar Hajj and Umrah Company Limited.
Na tuko hapa hapa Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu amelazimisha kwa watu wote kuhiji nyumba tukufu kwa yule mwenye uwezo. Hii ni fursa yako muhimu, huu ni wakati wako muhimu. Sema na nafsi yako, basi badilika na ushirikiane nasi katika jambo hili. Lakini pia usiache kumtangazia ndugu yako yule ambaye kwamba umemsikia ana haja ya kwenda hija mwaka huu na mpaka sasa hajajua aende wapi. Sisi tushaanza kujiandikisha kuanzia tarehe 5 ya mwezi 3. Fomu zetu zinapatikana ofisini na maelekezo yote. Ukija pale utakuta timu mahiri, vijana kamili ambao kwamba wana uzoefu na jambo hili. Uje ushirikiane nasi, uchukue fomu yako kuanzia tarehe 5 na kuendelea, ili ikifika tarehe 21 na 22 ni safari tu kutoka Dar es Salaam kuelekea Jidda, Jidda Maka, Maka Madina.
Mimi naitwa Dr. Ahmed Twaha, ni mkurugenzi wa idara ya tiba kwenye taasisi ya Al Khaibar Hajj and Umrah Company Limited. Kwa upande wa tiba, alhamdulillah ni kwamba mahujaji wote watapata huduma za tiba kama ipasavyo. Kuna matayarisho maalum ambayo yanatakiwa yafanyike mapema ya kuchanja chanjo zote zile ambazo zinahitajika kama vile za hepatitis B, meningitis na nyinginezo nyingi ambazo utakapokuja ofisini tayari kuna timu ipo kumetayarishwa rasmi itakuelekeza wapi kwenda kupata hizo chanjo. Lakini kikawaida timu yetu huwa inasafiri na madawa kutokana na mahitaji ya mahujaji. Kwa hiyo kuna utaratibu, ukishaandikisha fomu yetu hapa kwenye taasisi yetu, kuna fomu nyingine ambayo utajaza ya kuhusu mambo ya tiba. Ikiwa kama una matibabu yoyote ambayo unatumia, usiwe na wasiwasi, dawa zako ambazo ulikuwa unazitumia zitaendelea kupatikana, na nina hakika tutakupima pia kabla hujaondoka kwa wale ambao wanahitaji kupima. Lakini elimu itatolewa kwenye semina ambayo tutakuwa tumeifanya kabla ya kuondoka. Hata hivyo, hapana hofu yoyote wakati wa kusafiri, wakati mahujaji wakiwa kule nchini Saudi Arabia, jambo lolote litakalotokea kule, kama ukiwa unaumwa, tutakupa huduma ipasavyo. Hatuna wasiwasi, tumejipanga vizuri. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kufanya hija yako vizuri na kurudi salama. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuambia kwamba jamani, wote ambao wanatarajia mwaka huu kuhiji, ndugu zao, baba zao, wazazi wao, hata kama wengine wale ambao pengine wanataka kuhijiwa, ofisi yetu ipo wazi wakati wote, hizo huduma zinaweza kupatikana. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini kwamba mahujaji watakwenda kuhiji salama na watarudi salama.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa.
Kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.